Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi hii hapa tuanzie kule nchini Gaza ambapo tunaambiwa taarifa ya sasa hivi kutoka Gaza. Tunaambiwa takribani watu 16 wameuawa katika shambulizi la anga la Israeli kwenye shule moja katika ukanda wa Gaza. Maafisa wa Palestina wamesema makumi ya watu wengine wamejeruhiwa. Jengo hilo lilikuwa likihifadhi maelfu ya watu waliokimbia makazi yao katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa Gaza, kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas. Kikosi cha ulinzi cha Israeli cha IDF kimesema kwamba kiliwashambulia magaidi kadhaa waliokuwa wakiendesha shughuli zao katika majengo hayo yaliyo karibu na eneo ya shule hiyo. Wanasema wakati huo huo kumekuwa na ripoti kwamba watu 10 wameuawa katika shambulio tofauti la anga kwenye nyumba katika kambi hiyo. Video kutoka katika eneo la shambulizi la shule hiyo ya Nuseirat inayoonyesha watu wazima pamoja na watoto wakipiga kelele katika barabara iliyojaa moshi pamoja na vumbi na kuambia na vifusi, huku wakikimbia kusaidia majeruhi. Watu walioshuhudia tukio hilo waliambia BBC kwamba shambulio hilo limelenga ghorofa za juu za shule hiyo ambayo iko karibu na soko lenye shughuli nyingi. BBC inaelewa kuwa hadi watu karibia 7,000 walikuwa wakitumia jengo hilo kama makazi. Wanasema kwamba mwanamke mmoja ameiambia shirika la habari la AFP jinsi baadhi ya watoto walivyouawa walipokuwa wakisoma Qur'ani wakati jengo hilo liliposhambuliwa. Hii ni mara ya 4 wanalenga shule bila kutoa onyo. Wanasema chanzo cha ndani kabisa kimesema lengo lilikuwa ni chumba kinachodaiwa kutumiwa na polisi wa Hamas. Hata hivyo, BBC haiwezi kuthibitisha dai hilo. Hamas imesema waandishi wa habari watano wa ndani ni miongoni mwa waliouawa katika mashambulizi ya Israeli siku hiyo. Pia wanafamilia hao pia wameripoti kulengwa. Zaidi ya waandishi wa habari 100 wamepoteza maisha huko Gaza tangu mashambulizi ya Oktoba 7 kulingana na waandishi wasio na mipaka. Hamas imesema vifo vitano vya hivi punde vinafanya idadi hiyo kufikia waandishi wa habari 158. Katika taarifa iliyotumwa katika mtandao wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter, IDF imethibitisha kushambulia majengo ya shule hayo, ikisema kuwa imechukua hatua nyingi kupunguza hatari kwa dhuru raia, ikiwa ni pamoja na matumizi ya uchunguzi sahihi wa anga pamoja na kiintelijensia zaidi. Wanamgambo wa Hamas walikuwa wakitumia eneo hilo kama maficho kufanya mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa IDF. Hamas imeendelea kukiuka sheria za kimataifa kwa kutumia vibaya miundo ya kiraia pamoja na raia kama ngao kwa mashambulizi yake ya kigaidi dhidi ya taifa la Israeli. Hamas imeliita shambulio hilo kama ni mauaji dhidi ya raia wasio na ulinzi. Wengi wa waliofariki na kujeruhiwa walikuwa ni wanawake, watoto pamoja na wazee, kundi hilo limedai kupitia chaneli yake ya Telegram kwa lugha ya Kiingereza. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yanaendelea pale Gaza kutokana na mlipuko ambao umetokea asubuhi hii. Na mpenzi mtazamaji, kule nchini Niger tunaambiwa jeshi la Ujerumani limeondoka katika kambi yake ya anga kule Niamey. Jeshi la Ujerumani limeondoka katika kambi yake ya usafiri wa anga iliyoko Niger. Hata hivyo, makubaliano ya muda yalikuwa yamehitimishwa kati ya Berlin pamoja na Niamey ambayo ilitaka wanajeshi wa Ufaransa pamoja na Marekani kuondoka nchini humo. Mazungumzo ya kurefusha makubaliano kati ya Ujerumani pamoja na Niger hayakufaulu katika kuhifadhi kambi hiyo ambayo ilikuwa inatumika haswa kwa shughuli za uokoaji. Kulingana na waziri wa ulinzi wa Ujerumani, wanasema jeshi lake litasitisha kutumia kituo chake cha usafiri wa anga ifikapo Agosti 31 mwaka wa 2024. Mazungumzo pamoja na utawala wa kijeshi huko Niamey yameshindwa, amesema. Ushirikiano wa kijeshi na Niger pia utasitishwa. Wanajeshi wa Ujerumani bado wanaendelea kutoa mafunzo kwa kikosi maalum cha Niger huko Tilia kaskazini katika jimbo la Tahoua. Wanasema Berlin Haikubali kwamba utawala wa Niamey uliotokana na mapinduzi Julai 26 utakuwa na ushirikiano wa karibu kabisa na Urusi na Irani, hivyo kuamua kujiweka mbali na nchi za magharibi kama vile Ufaransa pamoja na Marekani. Hata hivyo, mnamo mwezi Mei mwaka wa 2024 Niger pamoja na Ujerumani zilikubali makubaliano ya kuhusu Bureze kuendelea kuendesha kituo cha usafiri wa anga cha Niamey hadi mwisho wa mwezi wa Agosti kwa kubadilishana na ujenzi wa hospitali ya kijeshi ya kwanza kabisa katika Afrika Magharibi. Kama mazungumzo hayo yalishindwa ni kwa sababu serikali ya Niamey ilikataa anakuambia kuruhusu wafanyakazi ambao bado wananufaika na kinga yao dhidi ya kesi za kisheria. Wanajeshi 38 ndio pekee wako katika kambi hiyo pamoja na wafanyakazi 33 kutoka katika kampuni za Ujerumani na za kigeni. Na katika taarifa nyingine katika ukanda huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa wakuu wa nchi za ECOWAS wamekutana katika kipindi cha misukosuko. Marais wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS wanakutana Abuja katika mji mkuu wa Nigeria leo hii Jumapili. Masuala watakayojadili yatakuwa ni mengi: hali ya kiuchumi wa kanda hiyo, tatizo la usalama au hata suala la nchi zinazoongozwa na wanajeshi ambao baadhi yao wamejitenga pamoja na ECOWAS. Rais wa Nigeria Bola Tinubu anatarajiwa kuteuliwa tena kama ni mkuu wa jumuiya hiyo ya kikanda, lakini kwa wajumbe wengi waliohojiwa wanasema lazima sasa ajumuishe uongozi wa kweli kutatua matatizo mengi. Kwa mfano, ECOWAS bado haina mbinu za kuanzisha kikosi cha kupambana na ugaidi. Suala hili kwa mara nyingine tena anakwambia litakuwa kwenye meza ya majadiliano. Rais wa Senegali pia atakuwa ni kitovu cha tahadhari katika mkutano wake wa kwanza wa kilele katika mji wa Abuja. Suala la mapinduzi pia litachunguzwa. ECOWAS inashindwa kutumia sheria zake yenyewe na wakati mwingine inashutumiwa kwa kutokuwa na msimamo. Guinea, nchi inaongozwa na wanajeshi waliofanya mapinduzi, sasa inachukuliwa na ECOWAS kuwa ni rafiki sana kwa sababu imepata maendeleo makubwa. Kwa upande wao, Mali, Niger pamoja na Burkina Faso wamejitenga na ECOWAS na kuunda shirikisho lao. Suala hili bado anakwambia litajadiliwa wakati wa mkutano wa kilele wa leo hii Jumapili. Kuna wale ambao anakwambia hawachelewi kusema juu ya udhalilishaji kwa wanajeshi wanaotaka kushirikiana na mamlaka na wale wanaohimiza majadiliano katika watawala hawa. Mnamo mwaka wa 2025 ECOWAS itaadhimisha kumbukumbu ya miaka 50 toka iundwe. Wanasema wazo hili kuunda baada ya mkutano huu wa Abuja, wanasema mkutano mwingine maalum uitwayo Future Summit in ECOWAS ipate maisha mapya katika mkutano wa faragha pamoja na wakuu wa nchi. Mwenyekiti wa kamisheni jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi Omari Touahri pia atalazimika kutekeleza jukumu lake kuzindua upya ECOWAS, ambapo Umoja wa Afrika ulikuwa unatumia pesa nyingi kwa ajili ya uzinduzi katika eneo lake la biashara huria katika bara la Afrika. Kule nchini Ufaransa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa raia katika nchi hiyo leo hii wanapiga kura katika duru ya pili ya uchaguzi kuwachagua wabunge. Wapiga kura nchini Ufaransa leo hii Jumapili wanapiga kura katika duru ya pili kuwachagua wabunge baada ya chama cha siasa cha mlengo wa kulia cha National Rally kuibuka mshindi kwenye duru ya kwanza. Raia wa nchi hiyo wanaoishi kwenye baadhi ya visiwa vinavyomilikiwa na Ufaransa walianza kupiga kura siku ya jana Jumamosi. Wiki hii kumekuwa na kampeni pamoja na maandamano ya kukizuia chama cha NR kinachoongozwa na Marine Le Pen kushindwa kupata idadi kubwa ya wabunge kwenye marudio ya uchaguzi huo ili kuunda serikali. Mbali na hilo, mamia ya wagombea mbalimbali wamejiondoa kwenye majimbo yao kama mbinu ya kukiminya chama cha NR kupata idadi kubwa ya viti siku ya leo Jumapili. Uchaguzi huu unakuja baada tu ya Rais Emmanuel Macron kuchukua hatua za kuitisha uchaguzi wa dharura baada ya muungano wake kushindwa kwenye uchaguzi wa wabunge. Macron amesema kwamba akitoa wito kwa vyama vingine kuunganisha nguvu ili kukizuia chama cha Marine Le Pen kushinda uchaguzi huo kutokana na sera zake kutokaribisha wahamiaji na kutokutoa vipaumbele kwenye masuala ya Umoja wa Ulaya.
Kura za maoni zimeonyesha kuwa chama hicho cha NR kitashinda uchaguzi wa leo hii Jumapili, lakini hakitapata wingi wa viti, ikiwa na maana kuwa Rais Macron itabidi awakilishe tu wapinzani kwenye serikali yake kwa muda wa miaka 3 iliyosalia kabla ya kumaliza muhula wake.